On to the next one, tuko na D-Voice. Maswali yamekuwa ni mengi sana bwana mtandaoni kutoka kwa mashabiki ambao bango lilikuwa kubwa sana likisoma kwamba D-Voice atakuwepo London, eh? #LondonBoy. Lakini baada ya ile tour, of course maswali ni kwamba mbona hatujamuona D-Voice katika hii show?
Wakati Diamond alipoenda kuperform pale London na Jux na Ommy Dimpoz tulimuona, RJ tulimuona, tuliona Tiwa Savage, Pato Ranking, Mr Flavour, la D-Voice alikuwa announced.
Yes, wakati Diamond ana perform pale London katika Of course D-Voice alikuwa announced lakini hatumuoni, au sio? So pale kwenye hii show maswali ndo yamekuwa kama hivyo. So tuko na D-Voice ambaye yeye anazungumzia kuhusiana na swala hili, yeye kutokushiriki katika tour hii ya Diamond Platnumz. What happened?
Hello, mambo vipi? Mi naitwa SMS Singeli Mega Superstar, Singeli President D-Voice Genie. Kuhusiana na safari yangu ya London, safari yangu ilikuwa nipo kwa sababu mimi nilikuwa nimeitwa kama msanii ambaye alikuwa anatakiwa atumbuize perform siku hiyo, lakini kwa bahati mbaya siku ambayo tulikuwa nisafiri ilipishana ratiba ya watu kurudi, kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa niendelee na tour hii wiki kama hapa unavyoona nipo Geita right now. Kwa hiyo ilikuwa tarehe zinapishana, kwa hiyo inamaanisha kule ningekaa siku nyingi London, afu ratiba yangu huko ingesimama. Even pia uongozi CEO alikuwa yuko London nje ya nchi na brothers na kina Rajay, lakini pia Zuchu alikuwa na udhuru, alikuwa anaumwa, kwa hiyo ikabidi nibaki kuhakikisha na wanawasilisha Wasafi katika sherehe ya Mbosso. Ni pia kuwepo pale kuwakilisha wa WCB, wasanii wote ambao hawakuwepo kutokana na udhuru. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zinifanya nisiwepo hapo London, lakini all is good, my brother ameua. Next time visa tunayo London anytime, na sababu ndio tumeanza kufungua, mzee kafungua milango, itashawishi pia vijana wengine au promoters wengine kuona mchango wetu sisi watu wa East Africa kwamba tuna uwezo na tuna uwezo pia wa kujaza hapo, even hata nisipojaza uwanja, lakini tunaweza kujaza club. Kwa hiyo London, mashabiki zangu wengi wameniulizia, hivyo ndio sababu ambayo kwa nini sikuwepo hapo. Yo.
Okay. Haina noma.
Ilibidi abaki ku take over.
Kijana kwa ajili ya kuwakilisha label. Yeah. Kuna majukumu yalikuwa yanamhitaji huko ya kikazi, ya kilabel, na D-Voice imebidi ya play that part.
The Switch.